Kwanza sikujua kama alienda kuchukua bastola, nilijua labda anawaadhibu kwa kuwapiga na nini rungu. Moja ililizwa chini, mimi nikafanya kufanyaje, kufanya hivi, afu nikakimbia pembeni.
Nikamkuta mbwa kalala hapo, kapigwa risasi mbili.
Sijui kama serikali wanatoa elimu au wanapima akili za watu kabla ya kupewa hivi vyombo vya moto, kwa sababu kama leo ni mbwa akafanya hivi, je, binadamu angemkosea kidogo ingekuwaje? Yani
Mimi napata mashaka na umiliki wake, lakini pia napata mashaka na uwezo wake wa kifikra kumiliki silaha.
Matumizi ya mabaya ya silaha, kwa sababu silaha kuna sheria za kuitumia, kwa sababu unaweza ukawa hata ni mlevi ukapiga hata binadamu.
Hali ya taharuki imejitokeza katika mtaa wa Osunyai JR, kata Osunyai jijini Arusha baada ya mtu mmoja maarufu kwa jina la Papa kufyatua risasi tatu akimlenga mbwa ambaye anadaiwa kuwa anamuulia paka wake. Akizungumza mmiliki wa mbwa huyo Ziada Juma amesema kuwa anashangaa mbwa wake kuuawa kikatili bila kosa lolote, na hata kama alikuwa amekosea hakutakiwa kuuawa kwa risasi bila kibali cha serikali na hakuwa na tatizo lolote la kichaa. Mwenyekiti wa mtaa wa Osunyai Silas Kimbei amesema mbwa huyo alikuwa anatumika kama askari wa doria nyakati za usiku wakiwa na sungusungu. Hivyo ameomba mamlaka zinazohusika wamchunguze Bwana Papa kuhusu umiliki wa silaha na utimamu wake wa akili, maana anaweza kusababisha matatizo kwa binadamu kama anaweza kuua mbwa kwa risasi tatu. Kwa upande wake Dr. John Kiwelu ambaye alifika kutazama kilichompata mbwa huyo amesema kwamba kilichofanyika ni kinyume cha sheria na mmiliki wa mbwa huyo anaweza kwenda kushtaki mahakamani na hatua zikachukuliwa dhidi ya aliyehusika kumuua mbwa huyo kwa risasi. Wananchi wa eneo hilo wameziomba mamlaka zinazohusika ikiwemo jeshi la polisi kufanya uchunguzi wa kumchunguza Bwana Papa ili kujua uhalali na umiliki wa silaha hiyo, na kama ikiwezekana amnyang'anye, kwa sababu anaweza akasababisha maafa, kwa kuwa hata wananchi wanaomzunguka katika eneo hilo wameshakuwa na uoga dhidi yake.
Jina naitwa Ziada Juma, ni mkazi wa Osunyai. Nimepata taarifa, mimi ni mfanyabiashara, nilikuwa nimeenda kwenye shughuli zangu, nilivyorudi ndo nikawa nimepata taarifa kwamba mbwa wangu kauawa kwenye eneo la kwa diwani. Ndo nilivyokuja nikaja nikamkuta mbwa kalala hapo, kapigwa risasi mbili, moja ya shingo na moja ya mguu wa kulia. Kwa kweli imeniuma sana, maana huyu ni mlinzi.